Habari ndugu wasikilizaji, habari ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo tunaendelea tena katika somo letu. Basi leo ujue huyu ndiye mwanamke mwenye hamu zake, hisia kali juu yako. Kaka, ukisikia oh yes baby, ukimuona anang'ata midomo au kuachia midomo, jicho halieleweki kama jicho au la, jua basi tena. Kuna wanawake hata kama kimeingia kichwa tu, basi atakuvuta na kukung'ang'ania uweke yote, yaani atataka iingie yote ndani, asikie kwa ndani ili akupeleke kwenye mwendo wake au takao. Ukiona anaiweka huku akinyanyua kiuno juu au akikukandamiza iingie yote, jua ana hamu mno, hachelewi kupiga ukunga, huku akikuzungushia mikono na miguu kisidondoke hata tone kwenye shuka. Fanya hivi, hata kama ataiweka ndani, wewe endelea tu kumpapasa na kumtembezea ulimi. Utamwona anavyonyanyua kiuno kuifanya juu, huku akichezesha kiuno ili akushawishi utembeze kwenye mwendo wake. Ukiona amepandisha kiuno sana, wewe mshushe kwa kumkandamiza. Kama unataka kuendelea na zoezi lako, kisha tulia tena. Ikiwa ndani halafu inatikisika, utaona anaanza kuifinya kwa ndani, huku akivuta hisia, nawe kumaliza kwa kuitengenezea hisia zake. Japo wanawake wengi katika kitendo hiki cha kufinyia ndani huwa hawaelewi, ila ipo siku nitakuja kuwapa somo ni kitu gani kinafanyika au ni wanawake wafanye nini ili waweze kufinyia ndani. Unaweza kuamua uende mwendo wa taratibu, hujui ukiendeleza zoezi la kumtembezea ulimi na kumpapasa murua la hapa na pale. Nenda mwendo wa taratibu tu, huku ukimsemesha kwa ukaribu. Utasikia yes, yes, yes baby nyingi, hujui hata unamuuliza nini. Ukisikia yes baby au jina alipendalo, jua sio yeye, ila yuko kwenye sayari nyingine kabisa, na hapo anakuwa tayari wewe kwa kuendelea na zoezi lako la malavidavi. Au basi niwaombe kwa leo niishie tu hapa, nisije nikamaliza utamu wote ukashindwa kunisikiliza tena katika siku nyingine. Hilo ni somo chache tu. Nini ufanye? Umefanya nini? Au je, mwanamke huyu yupoje? Hisia kali juu yako. Unajua, unaweza ukatembea na mwanamke na asijue kama hisia zake zipoje, au wewe usijue mwanamke huyu hisia zake ni kali au za kawaida. Kuna wanawake wana hisia kweli kabisa, ukimpenda unajua huyu mke ana hisia, au huyu mwanamke leo ana hisia au hana hisia. Ili nitawapa somo siku nyingine kwamba muelewe kwamba kuna design, kwamba kujua hata mkeo unaweza kukaa naye ukajua leo huyu hana hisia, sijui kuna sehemu kapita au vipi. Lakini tunasema hayo ni masomo yanahitaji kukaa kwa muda mrefu. Nami nitachukua muda nitawapa hilo somo, tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Usisahau kusubscribe page hii, ukagonga napo kwenye pekundu, ukamalizia na hiyo kengele. Kesho nitakupa maelekezo kamili.